Alaikum salam. Ile kasida mmesikia sikia, yeye ndio anasimamia madrasa na wenzake, na ndio waliowaacha toka kipindi hicho, na shekhe mimi nawajua vizuri. Kwa hiyo nadhani inshallah wale ambao tutawataja mtatuia radhi. Mwanasheria wa BAKWATA, simama kidogo bwana mdogo. Simama. Alaikum salam. Huyu ndio mwanasheria wetu wa pale, kutuletea tabu na mtuma huyu unamenyana naye. Ndio mambo yetu sisi vijana. Basi inshallah baada ya kuweka sawa, lakini tunaye kijana wetu Almusawa Sharif Tahir bin Muhammad Hashim Almusawa, ni kijana wetu yuko katika ofisi ya Mufti, anashughulika juu ya mambo mbalimbali na ni mkurugenzi wa mambo ya nje. Kumbushe bwana, nasahau saa ingine mambo ya nje. Ndiyo mkurugenzi wa mambo ya nje. Lakini kuna Sheikh Kaporo, Athman Kaporo, sijui kama kaenda kujikumbusha vipi. Sheikh Athman Kaporo yeye ni mkurugenzi wa Qur'an, ni mkurugenzi wa Qur'an. Hayo ndio mambo ya baraza kwa ufupi. Lakini tunaye mudiri wa Darul Maarif. Simama Maalim Juma wakuone, ndio nafasi yako hiyo. Huyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah. Na tunaye vile vile mudiri wa Darul Maarif, lakini tawi lililoko Hedaru, Ahmadi Isa. Simama, jina lako la zamani la utoto ustadi, wewe simama.
Assalamu alaikum.
Huyo anaitwa Kabaji. Na tunao hapa vijana wetu, tunaye kijana wetu Yahya, simama kidogo Sheikh. Ndio alikuwa mwenye sauti nzuri kabisa mpaka tukaamka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Huyo ni hatari kabisa, akishika nai mpaka umpokonye. Basi inshallah tuna Sheikh Ahmad Mjuzi. Ahmad Mjuzi yuko wapi? Na kijana Ahmad Mjuzi labda amekwenda kujitengeneza. Lakini hao wote ndio katika waliokuja. Lakini tunaye Harith Nkussa, naona hajakaa vizuri. Simama. Na mtindo wa kulaumiana tukirudi da. Bora tutajane tajane, watu watatuia radhi kidogo.
Assalamu alaikum.
Mambo mnayoona katika ofisi ya Mufti, mwandishi wetu wa habari ni huyu. Hata siku moja alikuwa analima na tinga hapa shambani kwangu, basi huyu ndio alinipiga picha na kisha akairusha. Tena watu wa Ikulu wakasema ile nzuri sana ile. Kaiona kwenye mtandao kama mnaitafuta. Nikagea alifanya kazi hiyo huyu bwana. Lakini la ajabu na kubwa sana ni kumwona Sheikh Habibu Makusanya. Simama mara ya pili Sheikh. Huyu ni Sheikh Habibu Makusanya ambaye yuko kule katika mkoa wetu wa Shinyanga. Anafanya kazi kubwa. Kutoka mbali sana Shinyanga. Na Sheikh vile vile kutoka Kigoma. Sheikh alisimamishwa mwanzoni Kiburwa. Sheikh Kiburwa ndio kusikia Kigoma Sheikh wake wa yule pale Sheikh Kiburwa amekuja kwa ajili ya maulidi. Kwa sababu hawa ni wakongwe na ni watu wa zamani katika baraza, ndio maana tumewasimamisha. Lakini tunaye Sheikh Isa Nasoro, tunaye Sheikh Kakurukuru, tunaye mzee kutoka Tunduru wa Chemataka, na tunaye vile vile katibu wetu wa Singida Burhan, basi wa ghairuhum. Baada ya kuzungumza hayo, kulikuwa na jambo tulijulishe kwamba tuna idara ya Turathul Islami Al-Ifriqi. Al-Habib tumeanzisha Turathul Islami Al-Ifriqi kwa sababu ya kuna mambo mengi yanapotea hayaonekani. Kwa mfano tuna maeneo ya kule Kilwa, kuna visiwani, kuna mambo mengi ambayo ni ya Kiislamu lakini hayajulikani. Na pale Waislamu walikaa muda mrefu, walitawala, kulikuwa kama nchi hivi. Hata pesa za ambazo walikuwa wanatumia za kwao ziko pale. Mimi mwenyewe nimetembelea pale. Na hata kule kwenye muasasa wetu wa Muhammad Sadis kuna kitu hivi cha Turathul Islam. Sasa tumeona na sisi huku tuanzishe kama Baraza Kuu la Waislamu Tanzania Kujia mambo yetu yote, Uislamu uliingia vipi? Maana sisi wote ni Waislamu, lakini ukimwambia mtu haya Uislamu uliingia vipi, huu Uislamu ulionao umeingiaje Tanzania, umeingiaje Kenya, umeingiaje Uganda, hana historia. Lakini ukienda Arabuni unapata historia. Juzi nilikuwa Morocco, walikuwa wananieleza Uislamu uliingia vipi pale. Baada ya kuingia Tunis ukaingia Libya, afu ukaja Morocco. Wenzetu tayari wameshaandika. Kwa hiyo na sisi tumeweka hili jambo na tumeona tumtafute mtu kwa sasa atakayetusaidia, na wale ambao wanaendelea. Tumeona Sheikh Hilali Sheweji Makarani awemo katika jambo hilo. Simama maiki watu lolote sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Watu wanampenda sana akitoa mawaidha, wanataka kucheka. Basi wakati umekwisha, hatuwezi kumpa leo, lakini mmemwona. Nazungumza neno sio? Nazungumza neno lolote? Neno moja tu.
Hadithi moja tu ya Mtume inasema, khairu nnas anfauhum linnas, mbora wa watu ni yule mwenye kuwafaa watu. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kupata huyu mufti. Huyu anatufaa sisi, anatufaa kwa sababu alizungumza huyu bwana kuhusu mambo ya kielimu, hizi Darul Maarifi na nini. Nimekwenda kule Mwanza, nimeiona inajengwa, ni hatua kubwa sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ampe nguvu, na wote wenye hasadi Mwenyezi Mungu awape kazi ya kufanya. Namwombea yeye na Mama Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wale wote wenye hasadi Mwenyezi Mungu awape kazi ya kufanya. Haswa namwombea Mufti kwa sababu huyu anatufaa sana. Wewe kanifanya mpaka mimi niwe BAKWATA wewe. Salamu alaykum.
Basi Waislamu, habari ni hizo. Mtu wenu tumempa nafasi kidogo Na tunaye kijana wetu mmoja anaitwa Abdul Mannan Muhammad Hassan, ni mtaalamu wa kuandika andika lugha ya Kiingereza, anajua Kiarabu vizuri, anafaa katika mambo kama haya. Tunazo idara nyingi tumeshazianzisha ambazo tutawapa watu mbalimbali. Kwa leo tunahitaji hii moja na siku nyingine tutahitaji nyingine, katika kuhakikisha kwamba Uislamu unakwenda mbele. Na labda turudie maneno ambayo ilikuwa ni Sheikh Musa azungumze kwamba kuna vijana mnatakiwa kuhudhuria tarehe ngapi? Tarehe 27 kwa ajili ya interview ya kwenda kusoma mambo ya uimamu na uongozi kule Morocco, katika chuo kilichoko Rabat. Nimekuleteni nafasi 40 miongoni mwa nafasi 200. Kila mwaka ni nafasi 40 mara 5 itakuwa ni nafasi 200. Twende mkasome, ndio kazi yetu tunafanya katika baraza. Sio mambo ya fitna, mambo ya misikiti, alafu mpaka akili za watu wanaona labda kazi ya BAKWATA ni kusuluhisha misikiti, magomvi yao. Hapana, kuna mambo makubwa sisi tunatafuta. Wewe kama una akili ndogo, sisi tunaangalia akili kubwa. Unaona? Wewe unapokuwa unazungumza jambo moja, sisi tunazungumza mengi. Alimta shay'an wa ghabat anka ashiya'u. Alimta shay'an wa ghabat anka ashiya'u. Tuna mambo mengi tunafanya. Na Al-Habib Said Ahmad Badawi na yeye ana nafasi kama hizo kwa kule Kenya, na yeye ni mufti kule katika Darul Ifta ambayo imefunguliwa kule. Mimi nilihudhuria katika siku hiyo, nadhani nilikuwa mgeni rasmi. Mimi nilikuwa mgeni rasmi kule Kenya, Nairobi.
Takbir.
Ndio toa shahada sasa. Tizama katika mitandao mtaona kumpa Sharifu. Kwa hiyo ni mzee wetu, mwanachuoni wetu, lakini anatupenda sana. Tunapigania sisi mambo ya namna hiyo ya maendeleo, sio mambo ya migogoro. Kila siku migogoro haishi. Na hii misikiti naona mambo ya maduka yaache. Unaona? Mambo ya maduka duka haya wapi kando kando kuna maduka? Mimi naona yaache. Kwa sababu kila ukiweka duka tu migogoro kwenye msikiti. Lakini misikiti ilipokuwa haina maduka, ilikuwa hakuna tabu, lakini ikiwekwa duka ndio matatizo. Ndio unaona hawa watu hawako kwa ajili ya Mungu, wako kwa ajili ya maslaha. Mwenyezi Mungu aongoe. Baada ya kuzungumza hayo, nadhani tusimame kiamu, tuendelee na mambo mengine.